السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد في الحلقة الثالثة وفي الجزء الثاني من برنامجكم اللهم بك أصبحنا. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعل اجتماعنا وتفرقنا من أجله سبحانه وتعالى، وأن يجعلنا وإياكم من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. اللهم آمين. أخي المبارك وأختي المباركة، تفقد الحلاوة في الصلاة، فإن وجدتها فاحمد الله، وإلا فاعلم بأن الباب مغلق عليك. قال سبحانه وتعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وعند البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات، هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, karibuni tena kwa mara nyingine katika halaka ya tatu ndani ya aljuzu thani kwenye barnamiji yetu tuliyoipatia kwa jina la Allahumma bika asbahna. Wewe Mola, kwa kupitia idhini yako na nguvu zako tumeidirikia tena asubuhi nyingine. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kukutana kwetu na kutafarikiana kwetu iwe ni kwa ajili yake, na atujalie kati ya wale ambao watakwenda kuhifadhiwa chini ya kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba hakutopatikana kivuli kingine isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, naam, itafute ladha ya taa, itafute ladha ya iman katika ibada ya sala. Ukiipata mshukuru Mola wako subhanahu wa ta'ala, na endapo hutopata basi fahamu ya kuwa umefungiwa mlango wa khairi kubwa sana. Urudi kwa Mola wako kwa haraka haraka, utangaze sulhu ili Mola wako subhanahu wa ta'ala akufungulie tena kwa mara nyingine. Tizama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipoisifu ibada ya sala alisema, inna salata tanha anil fahsha, hakika ibada ya sala inazuilia bin adam, inamzuilia huyu bin adam asiwe ni mwenye kukurubia machafu, wal munkar, na maovu. Ina maana kwa kupitia hili la kuhifadhiwa kwa huyu bin adam kutokana na machafu na maovu, ili apate kubakia katika usalama na moyo wake uwe ni msafi, uwe utakuwa karibu kabisa kutokamana na kule kuipata ladha ya taa anapofanya taa yoyote. Bali yamekuja mapokezi mengine kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba, munaonaje endapo kutapatikana mto nje ya nyumba ya mmoja wenu, akawa anaogelea katika mto huo kwa kila siku mara 5, je, kutabakia kwenye kiwiliwili chake madoa yoyote? Masahaba wakamwambia Mtume sallama, la ya Rasulullah, hakutobakia uchafu wote kwenye kiwiliwili ambacho chenye kuogelea katika mto kwa kila siku mara 5. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi hivyo ndivyo mfano wa swala 5, namna zinavyomtakasa huyu mja anaposwali kutokamana na machafu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie kutokamana na fadhila zake ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.